Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Katika hikma zake Sheikh Sha'rawi anaelezea aya hii ya surati Al-Jum'a, aya ya 10. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Al-Jum'a 10. Ka'annaka ذهبت للمسجد لتأخذ شحنة إيمانية تعينك وتسيطر على كل حواسك في حركتك في التجارة وفي الإنتاج وفي الاستهلاك وفي كل ما ينفعك وينمي حياتك. وحين يأمرك ربك أن تفرغ لأداء الصلاة لا يريد من هذا الفراغ أن يعطل لك حركة الحياة، إنما ليعطيك الوقود اللازم لتصبح حركة حياتك على وفق ما أراده الله. Na maneno haya anasema hii aya, fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, na sala inapomalizika, itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi mtafute fadhila za Allah, wabtaghu min fadlillah. Yani imekuja katika sura Al-Juma, aya ya sala Al-Juma, inapoitwa wakati wa salamu kasali, inapomalizika tawanyikeni. Na ndio kwa maana sisi tunapoingia msikitini nasema Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik, nighfirie dhambi zangu, nifungulie milango ya rehma. Unakwenda kuchuma rehma, unakwenda kujaza, kushahin, kujitia, kuchukua chaji, kujaza chaji katika imani yako msikitini. Ukishamaliza unapotoka unasema Allahumma ighfir li dhunubi, samehe dhambi zangu, waftah li abwaba fadlik, nifungulie milango ya fadhila zako, milango ya riziki, riziki halali, nikachume riziki kwa ajili ya kulisha watoto wangu na haja zangu za kidunia. Na ndio kwa maana anasema Sha'rawi, kaannaka dhahabta, unapokwenda inapomalizika sala, tawanyikeni katika ardhi mkatafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Kaannaka dhahabta lilmasjid litakhudha shuhnatan imaniya, kama kwamba umekwenda msikitini ili kutia chaji ya imani katika moyo wako. Tuinuka wa tusaitiru ala kulli hawasika, ambayo chaji hii inakusaidia na ina control sensi zako, hisia zako zote katika harakati zako, fi tijara, ikiwa katika biashara, wa fil intaj, katika production, una company, una production ya factory mfano, wa fil istihlak, na katika matumizi, wa fi kulli ma yanfauka, na kila jambo linakupa manufaa katika maisha yako, wa yunmi hayatika, na kukuendeleza katika maisha yako. Wa hina yaamuruka rabbuk, na pale anapokuamuru, anapokuamrisha Mola wako, antafragha liadai sala, uache mambo yako yote kwa ajili ya kutekeleza sala. La yuridu min hadha alfaragh an yu'attila laka harakati alhaya, Mwenyezi Mungu hakutakii katika kuacha jambo lako la kidunia ukenda ukasali kwamba akuharibie harakati zako za maisha abadan. Inama liyutika alwaqud lazim, anakupeleka kule kwa ajili ya kukupa fuel, kukupa nguvu ile unayohitajia, litusbiha harakat hayatuka ala wifqa ma arada Allah, ili unapotoka kwenda kutafuta riziki na umeshapata chaji nzuri, imani yako imeshazidi, Mwenyezi Mungu anakuelekeza kwenye mambo ambayo vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo harakati hayatika, harakati zako zote za kazi zako za kutafuta riziki na kutafuta mambo ya kidunia, haya yote yanakwenda sambamba na vile anavyotaka Mola wako. Hadha wallahu alam.